Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu chetu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, na tulikomea kabla ya Ramadhan katika masala yanayohusiana na al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tukaona kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala inafungamana na mambo manne. Jambo la kwanza ni al-imanu biwujudillahi ta'ala, kuamini kupatikana kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukamaliza, na leo tunaingia ya pili, athani al-imanu birububiyatihi, kuamini rububia yake, uola wake. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema maana al-imanu birububiyatihi ay bi annahu wahdahu ar-rabb la sharika lahu wala mu'inun, yaani kuamini ya kwamba yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo Mola mlezi, hana mshirika wala msaidizi. Warabbu man lahu al-khalqu walmulku wal-amr, na Mola ni yule mwenye uumbaji, na Mola ni yule mwenye umiliki, mfalme, na Mola ni yule mwenye amri. Fala khaliqa illa Allah, hivyo basi hakuna muumbaji isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala malika illa huwa, wala hakuna mmiliki mfalme isipokuwa yeye peke yake. Wala amra illa lahu, na hakuna amri isipokuwa ni yake peke yake Allah. Qala ta'ala, ndio Allah subhanahu wa ta'ala amesema, ala lahul khalqu wal amr, fahamuni kuumba na amri ni zake. Waqala, nasema tena katika nyingine katika sura Fatir, dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndiye Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, tena ufalme ni wake. Walladhina tad'una min dunihi, na hao mnaowaomba badala yake, ma yamlikuna min qitmir. Allah anasema ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ugozi wa koko ya tende. Ukikata ile tende utakuta kwenye ile koko iko na kama ugozi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao kwamba mnawaomba badala yake, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata ugozi wa koko ya tende. Kwa hivyo ndo Sheikh anasema walam yu'lam anna ahadan min alkhalqi ankara rububiyyati lillahi subhanahu, rububiyyat Allah subhanahu, haijulikani ya kwamba kuna yeyote katika viumbe aliyekataa uola wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna. Ukimuuliza nani mtu nani amekuumba, utamwona atakwambia aliniumba ni Allah. Hata yoyote, hakuna mtu anayekataa hiyo. Illa an yakuna mukabiran ghaira mu'taqidin bima yaqulu, isipokuwa awe ni yule mwenye kibri tena anayepinga kwa nje tu bila kuamini moyoni yale ambayo kwamba anayoyasema. Kama hasala min Firauna hina qala liqaumi, na mfano huu mfano wake ni kama ilivyotokea kwa Firaun alipoambia watu wake, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo mola wenu wa juu kabisa. Firaun aliambia watu wake, mimi ni mola wenu wa juu, alipokuwa amefanya kibri. Waqala, akasema tena, Ya ayyuhal malau, aambia wale waheshimiwa wake, enyi waheshimiwa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, sijui kama mnaye Mungu asiyekuwa mimi. Asheikh anasema lakinna dhalika laysa an aqidatin, lakini kauli hiyo haikutokana na itikadi ya kweli ya moyoni. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusahum. Mwenyezi Mungu anasema wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum, na walizikanusha hizo aya hali ya kuwa nafsi zao zilikuwa na yakini nazo. Lakini hayo yote ilikuwa nini? Dhulman wa uluwa, kwa dhulma na kiburi. Waqala Musa li Firaun fima haka Allahu anhu, Nabii Musa alayhi salatu wasalam alimwambia Firaun kama alivyosimulia, alivyotuelezea Allah subhanahu wa ta'ala. Alimwambiaje Firaun? Qala Musa akasema, laqad alimta ma anzala haula, wewe unajua bila shaka ya kuwa haya hakuyateremsha illa rabbu samawati wal ard, illa Mola mlezi wa mbingu na ardhi. Basaira, ili kuwa na ushahidi wa kuonekana. Wa inni la adhunnuka ya Firauna mathbura, Nabii Musa anamwambia Firaun, na hakika mimi bila shaka na kuona wewe, yani wewe Firaun, ya kuwa umekwisha angamia. Walihadha, na kwa sababu hiyo, kana almushrikuna yuqirruna birububiyati llahi ta'ala, washirikina wao wenyewe walikuwa wakikiri rububia, yani uola, umiliki wake Allah subhanahu wa ta'ala, maa ishrakihim bihi fil uluhiyati, pamoja na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, qul limanil ardu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema, sema ni ya nani ardhi na vilivyomo ndani yake kama nyinyi mnajua. Hii ardhi na kila kitu kilichomo ndani ya ardhi. Allah anauliza mushrikini, hii ardhi ni ya nani na vilivyomo ndani yake? In kuntum ta'lamun, kama nyinyi mnajua. Sayaquluna lillah, watasema ni vya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul afala tatadhakkarun, sema basi je, hamkumbuki? Allah anaendelea anasema, qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, ni nani mola mlezi wa mbingu saba na mola mlezi wa arshi kuu? Sayaquluna lillah, watasema ni vya Allah. Qul afala tattaqun, sema basi hamuogopi? Je, hamuogopi? Allah anaendelea, qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, sema ni nani mkononi mwake umo ufalme wa kila kitu, naye ndiye anayelinda wala hakilindwi asichotaka. In kuntum ta'lamun, kama mnajua. Sayaquluna lillah, watasema ufalme huo ni wa Mwenyezi Mungu, ni wa Allah. Qul fa anna tusharun, sema basi vipi mnadanganyika? Waqala Allahu ta'ala, Allah anasema katika nyingine, wala in sa'altahum, na ukiwauliza, man khalaqa as-samawati wal ard, ni nani aliyeziumba mbingu na ardhi? La yaqulunna, basi bila shaka watasema khalaqahunna al-azizul alim, kaziumba ni mwenye nguvu tena mjuzi Allah. Waqala, Allah anasema katika nyingine, wala in sa'altahum man khalaqahum, na ukiwauliza ni nani aliyewaumba nyinyi, la yaqulunna, bila shaka watasema Allah, Mwenyezi Mungu. Fa anna yufakun, basi wapi wanako Wanapogeuziwa, yani ni wapi wanapodanganyika. Wa amru Rabb subhanahu wa ta'ala, na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala shamilun lil amri alkauni wa shar'i, imejumuisha aina zote mbili. Aina gani hizo? Imejumuisha amri ya kimaumbile ya uumbaji na vile vile imejumuisha amri ya kisheria. Fakama annahu mudabbirul kaun, kama vile yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwendeshaji wa ulimwengu, alqadhi fihi, anayehukumu ndani yake, bima yuridu, kwa anachokitaka, hasba ma taktadhihi hikmatuhu, kulingana na hikma yake. Fahuwa kadhalika, basi hivyo hivyo yeye alhakimu fihi, ndiye mhukumu ndani yake, bishar'i alibadat, kwa sheria za ibada, wa ahkami almuamalat, na hukmu za kimuamala, hasba ma taktadhihi hikmatuhu, kulingana na hikma yake. Faman ittakhadha ma'a Allahi ta'ala, basi yeyote anayemfanya pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala mshirika, musharri'an fil ibadati, katika kuweka sheria za ibada, au hakiman fil muamalati, au mhukumu katika mambo ya miamala, basi faqad ashraka bihi, basi huyo atakuwa amemshirikisha Allah, walam yuhaqiq al-iman, na hakutimiza imani ipasavyo. Kwa hivyo leo tumesoma jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo Muislamu hukamilika imani yake, al-imanu billah, ni kuamini al-imanu birububiyati. Inshallah katika kikao tutakachokuja tutasoma al-imanu bil uluhiyati. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka hapa atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.